Hapa Nairobi tunajenga soko 17 mpya inaendelea. Hapa hapa Nairobi tunajenga hostels ya vijana wetu.
Na mtazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto akiwa pamoja na viongozi mbalimbali kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, leo wameamua kuingia tena ground kule jijini Nairobi katika ziara zao za kisiasa, maendeleo, kuzindua miradi na pia kuendelea kukipigia debe chama cha UDA. Muda unazidi kuyoyoma watazamaji wangu, uchaguzi wa mwaka wa 2027 umeweza kukaribia na kuna mambo mengi ambayo William Samoei Ruto aliwapromise wananchi kabla na baada ya kuingia uongozini, na ndiposa wananchi wamwamini tena na kumchagua pale mwaka wa 2027. Je, haya mambo yote atakuwa ameyatamatisha? Hizo promises zote, zile ahadi zote ambazo amezipeana katika huu muhula wake wa kwanza mpaka sasa hivi zimefika wapi? Ndio unaona sasa William Samoei Ruto ni yeye na wakati huu muda mchache ambao umeweza kusalia, ajue vile ambavyo atapanga miradi zake zitimizike, ajue vile ambavyo atapanga ahadi zake zionekane zinafanya kazi, kwa sababu wananchi wakimchagua tena wataangalia ni mambo gani ambayo Rais William Samoei Ruto alitufanyia katika muhula wake wa kwanza, ndiposa tumpatie kwenye muhula wa pili. Baada ya yeye kuingia, gharama ya maisha imeenda juu ama imeweza kuteremka? Baada ya yeye kuingia, ushuru umeenda juu ama umeteremka? Mambo ya elimu yamelainishwa ama ndio yameharibika zaidi? Elimu mambo yako namna gani? Kama kuna kiongozi ambaye ako na kipindi kigumu, watazamaji wangu, tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027 ni Rais William Samoei Ruto, kwa sababu wananchi wanalinganisha uongozi wake kabla ya yeye kuingia na baada ya yeye kuingia. Je, amekuja kurahisisha maisha hapa nchini Kenya ama amekuja kufanya mambo yakakuwa magumu zaidi? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na yale ambayo William Samoei Ruto amekumbana nayo kule jijini Nairobi katika hizi ziara zake za kisiasa, maendeleo ambazo ameamua kuzifanya tena, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kama kuna kiongozi ambaye yupo taabani sasa hivi ni Rais William Samoei Ruto pamoja na serikali yake ya Kenya Kwanza, kwa sababu tunapokaribia kwenye huu uchaguzi ujao mwaka wa 2027, mambo kwa ground yanazidi kubadilika, mambo kwa ground yanazidi kuwa one term. Wananchi, asilimia kubwa ya wananchi wanaendelea kupoteza imani na hii serikali ya Kenya Kwanza. Asilimia kubwa ya wananchi wanaona ya kwamba nchi ya Kenya inaelekea pabaya chini ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto. Hapo jana William Samoei Ruto alienda kule upande wa Meru ambako alienda kupeana promises, akatoa mabilioni ya pesa, akaendelea kupeana ahadi ya mambo ambayo serikali yake itaendelea kuyafanya. Unajua haya mambo yote ambayo William Samoei Ruto anayapeana kama ahadi, wananchi wako na record, wako na mambo yote ambayo William Samoei Ruto ameyapromise na yale ambayo bado hajaweza kuyafanya. Leo ameingia kule jijini Nairobi ambako ameenda kucommission barabara ambayo sasa itakuwa inaanza kutumika. Ameendelea kuwapanga wananchi na mambo ya affordable housing. Affordable housing ambayo Wakenya wenyewe wanailipia kwa kulalamika. Affordable housing ambayo Wakenya walikuwa wanaikataa. Sasa hivi anaendelea kupromise watu mambo ya masoko. Anaendelea kupromise ujenzi wa mahospitali, ujenzi wa mashule, kupeleka umeme mashinani, kuhakikisha kwamba maisha yanaendelea kuwa bora katika kila mwananchi. Kama tu vile ambavyo akiingia uongozini alikuwa anasema ya kwamba bottom up ndio ajenda yake mpaka siku ya leo ambayo anaendelea kuitumia. Lakini je, watazamaji wangu, wananchi wameridhishwa na huu utawala wa William Samoei Ruto? Kwa sababu nimewaelezea kwamba yale mambo ambayo William Samoei Ruto atayafanya katika huu muhula wa kwanza ndio yatakuwa kama mtihani kwenye muhula wake wa pili ambao atakuwa anauitisha pale mwaka wa 2027. Wananchi watakuwa wanaangalia track record, yeye amefanya nini, kwa sababu mahali imefikia sasa hivi ni kama sioni pale 2027 ile support ambayo William Samoei Ruto alikuwa nayo pale 22 atakuja kuipata tena kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Yeye kuendelea kutosikizana na watu wa Mlima Kenya, yeye kuendelea kukosana na wananchi ni jambo ambalo linaendelea kumfanya yeye azikose zile kula. Wakati wananchi wanaingia kwenye maandamano, wanapotea kwa njia ambazo zisizoeleweka.
Wananchi wanakamatwa, wananchi wanapigwa risasi na wanauawa. Haya mambo yote, watazamaji wangu, hayawezi kumfurahisha mpigaji kura. Haya mambo yote ya corruption, SHA haifanyi kazi. Unaona elimu vile ambavyo imekuja kuvurugika. Unaona vile ambavyo mambo ya bei ya mafuta imekuja kuongeza gharama ya maisha. Hebu niambie wewe mtazamaji wangu, wananchi kweli watakuwa na imani na William Samoei Ruto na kumpatia muhula mwingine pale mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na huu utawala wa William Samoei Ruto kuanzia pale mwaka wa 2022 tangu achukue usukani na mahali imefikia sasa hivi. Wewe unaweza kumpatia William Samoei Ruto asilimia ngapi katika kazi zake ambazo amekuwa akizifanya hapa nchini Kenya? Ni asilimia 10, ni asilimia 20, ni 30, ni 50 ama ni 100, kulingana na zile kazi ambazo umeona William Samoei Ruto ameweza kuzifanya mpaka sasa hivi? Je, unaona kweli anafaa kupata muhula mwingine wa pili ili azikamilishe ama aweze kuzianzisha? Niachie maoni yako hapo, nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka kule jijini Nairobi uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo. Kwa kweli imekuwa ni muda tangu William Samoei Ruto aingie kwenye ziara zake za kisiasa pale jijini Nairobi, lakini sasa unaona kama vile ambavyo baadhi ya Wakenya walikuja na semi ama msemo wakisema ya kwamba if William Ruto is not flying he is lying, or anaendelea kupeana promises, baada ya 6 months nitafanya hili, mpaka akaitwa Mr 6 Months. Wewe mtazamaji wangu, anataka nikupeleke ground uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, wakati William Samoei Ruto na viongozi mbalimbali kutoka kule jijini Nairobi, akiwemo Gavana Johnson Sakaja, akiwemo mbunge Jalango na wengine wanaendelea na ziara zao za kisiasa na kuendelea kuwafanyia wananchi maendeleo na kurekebisha, kuhakikisha kwamba mambo yako sawa kule jijini Nairobi. Kabla sija kuwekea video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika pa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sura ya Nairobi ndio sura ya Kenya. Hapa hapa Nairobi tunajenga soko 17 mpya inaendelea. Hapa hapa Nairobi tunajenga hostels ya vijana wetu, universities zote, KMTC zote, vijana 6,000 wa Nairobi. Wale vijana wanasoma hapa Nairobi tunawajengea hostels, kwa sababu tunataka vijana waishi mahali pazuri, wasome vizuri, wakuje watusaidie kusukuma Kenya yetu mbele. Mimi nawauliza watu wa Nairobi, mimi niliwaambia watu wa Nairobi tutawajengea masoko. Saa hizi pale Gikomba tunaendelea kujenga soko. Kuna watu wengine walienda kuambia watu wa Gikomba ati tusijenge soko. Na soko ni mahali ambapo inafanya biashara ya wananchi. Na wale walienda kuambia watu wa Gikomba ati tusijenge soko ni watu hawafanyi biashara Gikomba, hawanunui Gikomba, ni watu wananunua hapa Karen, watu wananunua kule kwa The Hub, watu wanaenda kule sijui Sarit Center. Alafu unaenda kumwambia mwananchi anakaa Gikomba ati tusimjengee soko. Kwani unawabeba wananchi ufala kiasi gani? Wale watu ni bure sana bwana. Sio kama tunaelewana. Nairobi hoye! Nijenge Gikomba nisijenge bwana? Na mimi nataka niwaambie, imebaki miezi 4 mimi naenda kufungua soko ya Gikomba, iko tayari. The first one. Hiyo ni phase 1, na nitabadilisha hiyo dunia yote mpaka hii Kenya ibadilike. Na ndio mimi nawauliza ndugu zangu, watu wa Nairobi, watu wa Kanairo, nawauliza kwa unyenyekevu, msikubali watu ambao hawana ajenda, hawana mpango, hawana maono, ati kazi yao ni matusi, ati kazi yao ni ukabila, ati kazi yao ni chuki, ati kazi yao ni vipindi, ati kazi yao ni fitina. Watuletee fitina taifa letu la Kenya. Watu wa Nairobi tunaelewana jameni? Nairobi si ni ya Wakenya wote? Ni yetu sisi zote ama si yetu sisi zote? Hapa Nairobi ndio Kenya. Na ndio mimi nataka mniwaulize kwa unyenyekevu, msikubali watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila. Tunataka tuungane, tushirikiane, tujenge Nairobi tukiwa pamoja. Ni kweli ama si kweli, my friends? Mnasema tuungane ama tutengane Nairobi? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane Nairobi hii nione kwa mkono, wale wanasema tuungane. Si ndio? Tuendelee namna hiyo. Mimi nawauliza Nairobi, nijenge hizi barabara, niunganishe stima, tujenge talanta, Tujenge Bomas, tupange mambo ya kilimo, tupange mambo ya kazi, tufanye Nairobi River Regeneration, tufanye hiyo kazi yote, SHA iendelee kuwatibu na tupange dunia isonge mbele. Hebu nione wana anasema tupangane pamoja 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 pamoja. Basi mimi nawauliza watu wa Nairobi, nyinyi watu wa Nairobi, si nyinyi ndio mnaamua viongozi Kenya hii? Si nyinyi wananchi ndio mnaamua viongozi Kenya hii? Si mnaamua hatima ya MCA? Si mnaamua ya mbunge, ya gavana? Si mnaamua ya rais? Nyinyi ndio mtaamua. Mimi nawauliza, saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kwa sababu ya sura yake ama kazi amefanya? Ni kazi ya masura, ni kazi ya makabila, ni kazi ya mafitina, ni kazi ya matusi? Si ni kazi ya mtu ndio itamuokoa? Si kila mtu aseme kazi yake amefanya? Ni kweli ama si kweli? Si mimi niko hapa? Si kuna kazi mimi nimefanya? Si watoto wetu nimewasomesha?
Na watazamaji, chini ya miezi 6 ijayo, siasa zitakuwa zimeanza kupamba moto hapa nchini Kenya, na kila chama cha kisiasa kitakuwa kimeingia ground ili kianze kutafuta kura. Na sasa watazamaji wangu, kama mmekuwa mkisikiza hotuba za William Samoei Ruto wakati anaingia ground, kama kuna watu ambao wanampatia hard time, watu ambao anaona ni tishio kwake kwa kupata muhula wa pili, ni the United Opposition, hasa aliyekuwa naibu wake wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Yule Rigathi Gachagua ambaye alimuondoa na kumfanyia impeachment ndio huyo huyo Rigathi Gachagua ambaye amekuja kuwa tishio zaidi kuliko kiongozi mwingine. Kama kuna kiongozi ambaye anamtishia William Samoei Ruto sana, anampatia kipindi kigumu katika uongozi wake, ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na sasa atafanya vipi ili aweze kukabiliana na the United Opposition? Atakuja na manifesto gani? Atakuja na agenda zipi sasa hivi ambazo wananchi wataweza kuzijaribu? Unajua kitu kimoja, watazamaji wangu, wananchi wakishapoteza imani na wewe inakuwa ni vigumu kukuamini. Hata akija pale 2027 na agenda, akikuja na promises, akikuja na sera, unapata kwamba wananchi wanamsikiza tu, lakini hawawezi kumwamini kwa sababu ya yale mambo ambayo aliwa promise na akakosa kuyatimiza kwa wakati. Hatusemi ya kwamba watazamaji wangu William Samoei Ruto ni mbaya ama ni rais mbaya, hapana. Tunasema ya kwamba ni yale mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza yanamfanya yeye aonekane kama si kiongozi bora, aonekane hawajali wananchi, na mambo ambayo yanaendelea kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza yanaendelea kuipatia sifa mbaya hii serikali ya William Samoei Ruto. Unaona kule jijini Nairobi siku ya leo vile ambavyo hata William Samoei Ruto akitoa hotuba unapata tu wananchi wako pale, yani hawana ile shangwe, hawana zile nderemo, hawana ile furaha ya kwamba Rais William Samoei Ruto yuko hapa ama rais wa nchi yuko hapa. Wao tu wako pale, kama kuna kitu watapata ni sawa, wasipopata wao wataendelea na shughuli zao za kawaida. Huu wimbo wa Promise umekuwa wimbo umesikizwa kwa kipindi kirefu. Serikali yangu imepanga, imetenga, tutafanya, tumetoa mabilioni ya pesa, tumetoa mamilioni ya pesa. Huo umekuwa ni wimbo kuanzia mwaka wa 2022. Wakenya wengine wamechoka na kungoja promises. Kunakuwa na wananchi kule ground ambao waliahidiwa barabara haijawahi kufika, wengine wakaahidiwa stima haijawahi kufika, wengine wakaahidiwa maji, kujengewa hospitali, kujengewa shule. Ni jambo la aibu watazamaji wangu kuona mpaka sasa hivi, na tuko na viongozi ambao wanatuwakilisha kule ground. Kuna wanafunzi ambao wanasomea chini ya miti, kuna wanafunzi ambao hawawezi wakapata maji safi, healthy facility. Kuna maeneo ambayo ni shida, na kuna viongozi ambao walichaguliwa kwenye hilo eneo ambao wanastahili kuangalia mambo kama hayo. Sio William Samoei Ruto pekee ambaye yupo taabani pale mwaka wa 2027, pia yule mbunge ambaye hajakuwa akimtetea mwananchi, hajakuwa akisimama na wananchi wake na kuhakikisha kwamba wanapata maendeleo. Viongozi kama hao 2027 wote watakuwa one term president. Wananchi ndio waamuzi na wamesema enough is enough. 2027 wanataka viongozi wengine. Niacha maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi hapa nchini Kenya. Wewe kwenye eneo lako mambo yako namna gani? Je, mambo ni two term ama ni one term? Na ni kipi ambacho kinakufanya wewe urudishe hii serikali ya Kenya Kwanza ama uweze kuichagua tena? Ni manufaa gani ama ni mambo gani mazuri ambayo unaona kweli yanafaa kumpatia William Samoei Ruto muhula wa pili, ama ni kwa nini unaona William Samoei Ruto kupata muhula wa pili itakuwa ni vigumu? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.